Tukielekea maeneo mengine, kwamba baadhi ya vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wanalalamikia kubaguliwa katika nyadhifa mbalimbali za serikali ya kaunti hiyo, huku wakiwataka viongozi watakaoingia mamlakani kuwatengea vijana nafasi za ajira, kwani wengi wao wamehitimu ilhali hawajapata nafasi za kuhudumu. Colin Shitiabai na mengi kutoka Kitale. Na Colin, kama unanipata vizuri, nataka unifahamishe kufikia sasa wanachokitaka wanaona kama kitaafikiwa?
Rashid, kufikia sasa vijana hawa ambao wamekongomana hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba kufikia sasa kitaafikiwa iwapo vuguvugu lao la kuweza kuwahimiza na kuwashinikiza viongozi ambao wanataka kuingia katika nyadhifa mbalimbali baada ya uchaguzi wa Agosti 9 wahakikishe kwamba vijana wanapatiwa nafasi mwafaka katika serikali zao. Hilo litaafikiwa kwa urahisi iwapo pia vijana watajitokeza kwa wingi ili kuwapigia kura wale viongozi ambao wanaonekana kuyapa masuala ya vijana kipaumbele. Na hapa niko na baadhi ya vijana ambao wanasema kwamba kwa miaka 10 sasa hakuna kijana ambaye aliweza kufanikiwa kupata nafasi katika serikali ya kaunti na pia kupata zile zabuni ama contract zenye zinapeana na serikali ya kaunti, licha ya kutakikana kwamba 30% ya zile zabuni au contract lazima zipatiwe vijana na wanawake. Na hapa niko na baadhi ya vijana. Je, Rashid ameniuliza swali moja studioni. Je, unaona hilo litaafikiwa?
Naona ni kama itakuwa vigumu iwapo viongozi ambao wanawania viti kwa sasa hawataweza kutusikiza. Kwa muda mrefu katika Trans Nzoia County, sisi kama youths, sisi na wanawake ama mama zetu, tumekuwa ni kana kwamba sisi tunatumika tu wakati wa kupiga kura. Hapo ikishaisha wakati wa kupiga kura, kuanzia hapo umuhimu wetu unaisha. Ukiangalia katika constitution yetu ya Kenya, kuna ile kitu inaitwa affirmative action. Hii affirmative action imewekwa kwenye constitution ili kuhakikisha kwamba vijana na wamama na wale ambao ni walemavu wamepata haki yao ya kukua part of the government. But in the recent years, we've seen that Trans Nzoia County has been run by only the people who, I quote, on Trans Nzoia. For example, at the moment, the current political nature and the structure at the moment, we see that we have people who have been in government before want again to take seats in this election. Yet, when they were in the government hapo nyuma, they didn't help the youths, they didn't help the women of this county. That is why today we are here to try and raise our views, try and raise our voice to ensure that in the coming government we will be involved as youths, we will be involved, and also women will be involved, because we are the people who are driving this economy. If the youths do not work, then our economy will collapse. So we need to involve the youths directly, not even indirectly. We need to get the seats, for example, the CEC sports, such like seats. Youths can do very marvelous work because we have talent in this county, we have vision, we have ambition as youths and as women. Yeah.
Wacha nikuulize swali moja, songe upande huu. Je, nyinyi mmeweka mikakati gani kama vijana ili kuhakikisha kwamba baada ya viongozi kuchaguliwa pia nyinyi vijana mnapata nafasi? Mtatumia mbinu gani kuhakikisha nafasi hizo zinapatikana katika serikali ijayo?
Kwanza, jambo la kwanza tumejiambia nothing for us without us. Kwanza hiyo ndio jambo letu la kwanza ambalo tunaanza nalo, kwamba hamtakuja kwetu kutuambia tuwapigie kura kama hatujakubaliana chenye mnaenda kutufanyia sisi kama vijana. Jambo la kwanza ndio hilo ambalo sisi tunasema kwamba yeyote ambaye anataka kura zetu lazima akuje akae na sisi chini, atuulize na sisi atatufanyia nini, tukubaliane kwamba atatufanyia nini. Nataka nichukue tu kwa mfano. Juzi Mheshimiwa Ruto alikuwa anatoa manifesto yake na akasema kwa vijana atawapatia ministry ya vijana. Kwanza hiyo inaonyesha kwamba amesema kuna kitu ambacho atafanyia vijana. So vijana wakienda hata kupiga kura wanajua watapiga kura kwa sababu kuna kitu ambacho wamewekewa mbele yao. Sisi sasa kama vijana tumesema kwamba we have our charters, we have our MOUs, we have everything that tumeweka in place. That if you want our votes, come, let's sit down, let's discuss, let's sign, let's have them in recording, in written, in signed, so that wakati unachukua hatamu ya uongozi unajua kwamba sisi tulikubaliana na hicho ndio utaenda kufanya, ili kwamba tutakupima kwa miaka ya kwanza 5. Kama hutafanya vile tulikuwa tumekubaliana tena hapo awali, miaka inayokuja tena hatutakubaliana na wewe, kwa sababu imekuwa trend hapa Trans Nzoia County kwamba watu wanakuja wanakueleza kwamba tutafanya, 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 and then wakati unafika wa kufanya wanachukua mzee anaenda anafanya kwa nafasi ya kijana. Nichukue kwa mfano hii Ministry ya Youth Sport and Gender inaitwa Youth Sport and Gender.
Yetu mwenye anaiongoza ni mzee. Sasa itakuwaje inaitwa Youth Sport and Gender ambaye si kijana ambaye anaongoza? Tumesema iwapo tunaenda kupatia 70% ya votes zetu, then we need 70% of your government. Kama tutakupatia 30%, then give us 30% because youth is the engine. We do not have a future if we do not involve the youth. Kwa mfano, miaka 10 inayokuja, yule mzee ambaye ana 60 years ambaye ana compare kiti chochote hapa Trans Nzoia County kwa mfano, atakuwa wapi? Maybe atakuwa 70, miaka 80. Alafu sisi vijana ambao tuko miaka 20, 30 tutakuwa na miaka mingapi? Kwa sababu sisi tuna muda mrefu wa kuishi, wao wana muda mchache wa kuishi. So ni lazima tujue muda wetu wa kuishi tutaishi vipi na tutajisaidia vipi.
Pia kuna uchunguzi ambao huwa inafanywa, inasemekana kwamba vijana huwa hawajitokezi kwa wingi kupiga kura. Je, nyinyi mnatumia mbinu gani ili kuhakikisha vijana watajitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi huu wa mwezi Agosti tarehe 9?
Vizuri kabisa. Kwa muda huu sisi kama vijana tumekuwa tukiongea na vijana wenzetu, na jambo moja ambacho tumekuwa tukielezana na kuambiana kwamba maisha ambayo sisi tunaishi kwa sasa si uamuzi wetu. Maisha ambayo tumekuwa tunaishi si uamuzi wetu, lakini maisha ambayo watoto wetu wataishi ni uamuzi ambao sisi tutakuwa tumefanya, kwa sababu sasa tunaishi kwa uamuzi ambao wazazi wetu walifanya. Viongozi ambao wako hao ni viongozi ambao wamekuwa hapo kwa miaka 40, miaka 30, miaka 20 iliyopita. Lakini kuanzia sasa na kwenda mbele, sisi ndo tutaamua viongozi ambao watakuwepo. Na jambo hili ambalo tumekuwa tukihamasisha vijana, vijana wameanza kuelewa kwamba uamuzi wa kesho ama maisha ya kesho inategemea na uamuzi ambao watafanya leo.
Asante. Ni vijana ambao wameanzisha vuguvugu lao hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi ujao vijana wengi watapata nafasi mbalimbali katika serikali ya kaunti na pia katika serikali ya kitaifa, wengi wao wakilenga pia zile kandarasi ambazo zinatolewa na serikali ndiposa waweze kupata mtaji wa kujiendeleza katika maisha yao. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.